Unaona, Mitaa ameambiwa, akalipwa, akaambiwa achukue video kunihusu. So akaongea na mimi. Akanipigia na mimi nikakata hiyo deal. Hata hapa sasa niko na hiyo voice note, nataka tuisikize.
Una audio yake?
Niko na hiyo audio, niko na hiyo audio.
Nataka tusikize kwa dakika moja.
Wacha tuisikie, wacha tuisikie, tusikie. Ujue venye Malindi kuna macartels wengi sana upande wa mziki wako hapo, ni kunyanyasa wenzao tu.
Niambie nigga wangu.
Ah, nigga unanichora nini?
Ah ah, wewe bado hujanielewa. Sikiza, acha nikueleze ule kweli.
Na jamaa wakatoka hapo wenye walikuwa wakijaribu kuomba pesa wakaitwa kando, wakapigwa msomo, ambapo ilikuwa ni Maureen na Katoi, wakapigwa msomo. Baadaye wanatoka hapo wanasema, ah, waziri alikuwa amesema anatupatia 200 200, lakini tumekataa tukaachana nao. Tukasema sasa niliwaambia nini? Mimi niliwaambia huku hakuna pesa na tujafuata pesa, tumefuata project yetu tuisukume iende mbele.
So Mori na nani na Katoi walikuwa wameenda
Maureen na Katoi alikuwa anaomba pesa. Katoi aliomba pesa mbele ya kila mtu. Uliza hao board members. Kama ni uongo, uliza board members wote, akudanganye yeyote kwa committee kwamba Katoi hakuomba pesa. Najua hata sasa waziri akiona hii anajua ni ukweli chenye anasema. Wamezoea tabia mbaya, tabia ya handouts. Waende kule wachukue handouts, hawataki kujua msanii huko anafanya nini, au washike tu bora waende kazi itoke.
Ile komiti ungependa ifutilie mbali. Labda wewe kulingana na wewe, unadhani ni nani hasa, labda kama ungepewa nafasi uchague komiti nyingine, ungechagua?
Mimi ningeweza kuchagua hata kama si yote, but for now ningesema tuhusishe ile committee, tuhusishe let's say like studios, tuhusishe watu wenye tuseme ma content creators, like it's based peke yake na only artist wa kuimba, unaelewa, but tupate at least chembe chembe kidogo ya wasanii wenye wanaonekana kweli wako na ile, hawana ile self interest ama tamaa yao ya kiroho ama tamaa yao ya kipesa na tumbo zao, wawekwe pale, ndo at least tukuwe na board yenye iko strong na ikuwe na opposition na wenye at least wana support, cause any mtu anaanza kuchukua diversion, anafanya vitu vingine kama vile sahii Mitaa ashalipwa, ashakorogeka, anapost hata ananipigia hajui ni nini anaongea, alafu anaongea na mimi tena anapost, unaona, anadanganya wasanii wengine. Then kuna Njita pia. Njita naye amelipwa, anaingia kwa akaunti yangu, anaripoti akaunti yangu wa Facebook.
Oh, Jita ameripoti akaunti yako.
Njita ameripoti akaunti yangu ya Facebook.
Oh, amelipwa ripoti akaunti yako.
Yes. Through ile comment iko hapa, mimi hujui, naenda kila kitu na evidence, sitaki ku
Yo, inakuwaje hapo? Uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawaida tuko mitaani of course kila siku kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo of course zina trend of story ambazo zina kuinspire pia sisi zinatuinspire hapa ndani. By the way, leo tuko kwenye street na of course tumekuja specifically kwa sababu kuna story ambayo by the way imekuwa ikitrend sana kwa siku kadhaa kuhusiana na tuzo ambazo zimeandaliwa ama ziliandaliwa na Mheshimiwa Amina Mnyazi, mbunge wa Malindi, na kumekuwa na tetesi nyingi sana, kumekuwa na maneno mengi sana of course kwenye mitandao. Tumekuwa tukiona issue nyingi sana ambazo zimekuwa zikitrend sana kwenye mitandao, lakini pia of course ni vizuri kuzungumza, lakini pia tupate ambao watu ambao wako na hizo facts, alafu tuone inakuwaje. Leo nimepatana na nafasi kupiga story na Fabian Louie, of course ametrendi sana na nataka tupige story naye atuambie ndio inakuwaje.
mimi niko fiti bro.
Umetrendi
Ah, nimetrend lakini niko uchungu.
mwanzo, umeona vile umetrendi kila mahali, Fabian, Fabian,
Naona masimu kila mahali, media houses nini, nashukuru, lakini nao at least ile haki yetu na uchungu wetu utaweza fika mahali, cause been a while, imekuwa ni kitambo sana tumekuwa tukinyanyaswa tu. So now at least sauti itafika, sauti itasikika, na kama kweli watatenda, watatusaidia na pia kazi yetu zitaonekana.
au sio?
Yeah.
Mwanzo kabla tujaelekea huko, mimi nataka nijue mwanzo hii story yote ilianzaje? Mimi nakumbuka mara ya kwanza nadhani wakati mko na mkutano tulikuwa na nyinyi, lakini kutoka hapo hatujapata nafasi labda kuzungumza nini.
Yeah.
Of course nyinyi mlitengeneza committee na hatungeingilia sisi kwa sababu sisi hatuko kwenye committee, wewe uko kwenye committee.
Ni kweli.
Hebu niambie kutoka mwanzo safari imekuwaje?
Safari ilikuwa since tuliachwa pale, tulianza the first meeting. The meeting ilienda sawa because the first meeting ilikuwa ni kama introduction tu, tulikuwa tumeenda pale kujuana kwa ofisi ya mbunge. But at the end of the day, the next meeting tulianza kuanza planning na strategies na at least kutafuta magenres za music na pia planning za days na vitu zingine. Along the way vita ilikuwa mostly kwa ofisi ya mbunge. Kulikuwa na vita sana sababu ulikuwa unakuta hata wao wenyewe kwa wenyewe wanapigana, wanaitana matusi makubwa makubwa. Then kulikuwa na ile, kuna some of the artists wenye wamekuwa tayari wako ni kama wako part ya mbunge, like tukiashiria mtu kama Osiro Music, hata ukimwona mara nyingi tuseme anamfuatafuata mbunge. Kuna wale yani wamekuwa tuseme ni wale watu wa handouts, unaelewa. Kuna mtu kama Katoi, kuna juzi amepata favors pia kutoka kwa mbunge akaenda, so unakuta they are still bado ni part ya wao. So unakuta kila rule yenye inatolewa pale inaenda kwa wao wengine, wanakubali, wanakuwa ni my yes man. So unakuta ilipofika ile siku ya kwanza kuweka genres za music, Jamaa hapo ndo penye kulianza kutoka vimbwanga, sababu kulianza kusuggestiwa vitu zenye watu specific walikuwa wanataka. So hatukuwa tena pale tunafightia wasanii. So pale ndo penye difference yangu ilianza kwa committee. So nikawa nachukuliwa most of the things nazipinga. Alafu pia kando na hivyo kulikuwa na vita, sababu kila mtu alikuwa anataka kuwa mkubwa pale. Katoi anataka kuwa mkubwa, Osiro anataka kuwa mkubwa, Ogutu anataka kuwa mkubwa, Maureen naye hataki cause now she feels like yeye ndo ako na mbunge ile karibu kabisa, so anaona yeye ndo anafaa kupatiwa ile opportunity akuwe kama pale mkubwa. But walieka vitu na wakajipangia genres. Nilikataa mimi personally, niliambia hizo genres haziendi na hazitasaidia msanii mwenye ako chini. Na pia ni kama tunajaribu kusifu mziki wa nje na mziki wenye hatuna. Na kuna pia genres zingine zilikuwa zinawekwa kama Zaire Mkonyonyo, unaona hizo ni vitu zenye hazijai kuwa hapo, unaona. So hazingeweza kujaribu pia kupromote hizi kizazi kipya ama kijana imtoe street, unaona, sababu ni mziki mostly unakuta ni ya wazee, unaona. Sasa difference ikaendelea hapo kufikia the third meeting, Maureen na watu wa mbunge walivunja ile mkutano. Maureen akasema from now on mtaendelea wenyewe, sababu kulikuwa na conflicts kwa group. Mara wengine, sababu mimi nilikuwa na believe ni dictator, cause true she was a dictator. Alikuwa ana fight kila kitu, like ukitoa genre yeye ana lazima hii itoke, sababu nao haina opportunity kwa mtu wake mwenye maybe amempangia pale. Juu alikuwa ashapangana. So the thing is, ilikuja kaniudhi wakati walianza mkutano wa kwanza. Mkutano wa kwanza kwenda kuona gavana, ile committee ilikuwa ishavunjwa. Unaona? Yes, ilikuwa ishavunjwa. So tulinyamaziana, hatukupewa feedback, hatukuambiwa ni nini kinaendelea for a very long time. Sasa mimi nilikasirika wakati tulitumiwa message tukaambiwa tayari on Monday tunafaa kwenda kwa ofisi ya governor. Nikamwambia hatuna updates, hatujawahi kaa tukaongea tukapanga chenye tunaenda kupresent kule. Tuko na mbio tunaenda kupresent kitu kwa governor. So now tunaenda kupresent nini? Na kama genres zenyewe hatukukubaliana, na we mwenyewe ukavunja mkutano ukasema tunaweza endelea sisi peke yetu kama committee, na hakutaka kusema yeye anatoka ili tuongeze mtu mwingine pale afidile. So yeye alikuwa na feel ni kama yeye ndio yeye na ali bridge alikuwa na watu wengi, mtu kama Katoi alikuwa part of it, mtu kama Osiro walikuwa pamoja, mtu kama Ogutu walikuwa pamoja, but conflicts ilianza, walianza kuchapana sasa sababu the next meeting ilikuwa ni ya waziri. Si walienda kwa gavana wakakula chai. So nao kwa akili yao walikuwa wanajua kuna chai kwa waziri. Hata the day yenye tulikuwa tunaenda kwa waziri kwa gari, karibu wote walikuwa na positive mind kwamba wanaenda kula pesa. Nikawaambia, mimi niliwaambia personally, nikawaambia kumbukeni hamwendi kwa ofisi ya governor ama kwa ofisi ya nini ya politician. Pale mnaenda kwa ofisi yenye iko mandated kwa kazi zake, na kila kazi yenye inafanya ama pesa inatoka inaandikwa imeenda mahali fulani. So hatuendi kupale kwa mnaji ya pesa, tunaenda pale sababu ya agenda zetu zipush ziende. Watu walikuwa negative sana. Tulipofika kwa waziri, wajua tulikaa pale na hatukuwa tumeonana na hatukupanga hata strategy pia ya kuongea na waziri. So wakati meeting hata ilianza, waziri tayari kusema nani anaongea, tulikuwa hatuko organized. Ndio Maureen akaanza kusimama kuongea. Alipoongea yani hakuwa na constructive ideas zenye tulikuwa tumeongea sote. So kila mtu ilikuwa ni kama huyu anarusha yake, huyu anarusha yake, huyu anarusha yake, huyu anarusha yake. So ya mwisho mimi niliwaambia ukweli, nikaambia next time msikue mkipeleka vitu venye ziko, mkue at least kuna strategy kama vile nimekuwa nikiwaambia kwa group, na hii nikawaambia hii itakuja kufail na italeta shida. Walitoka na negative minds. Nakumbuka Katoi aliomba pesa. Katoi aliomba pesa hapo mbele ya waziri, na ni kitu pia mimi ili disappoint. Sababu alisema tumekuja hapa sasa waziri, sasa sisi tukitoka usitusahau, tuachie chai na sisi tu. Sasa unaona, mimi kwangu mimi ilikuwa ni kama unamwangusha msanii. Unaelewa, sababu bado ni story ya handouts. Bado ni kama ambaye unaenda kutafuta chai, haujaenda pale sababu ile agenda tunaenda nayo, wewe umeenda pale sababu ya chai. Na the same thing nilikuwa nikiwaambia kwa group, kama unajua hufanyi juu ya msanii, hata ni heri utoke. Ama useme mimi nitaingia tu kwa competition natoka, nyi pangeni mambo, ikifika mimi nitaingiliana nao twende nao. So wakaona ile haikuwa enough, tuliporudi kufika Malindi wakaniita. Nilikuwa sijatoka kwa ofisi, wakaniita pale Open View, pale roundabout pale. Wakaniita Open View. Nikaenda pale ndo Katoi akaniambia, unajua sasa wewe sisi hatukutaki kwa committee. Nikamwambia reason ya nyinyi hamtaki kwa committee ni gani? Katoi akaniambia, hapa unajua hakuna competition. Naelewa, Fabian funguka macho. Nikamwambia macho yangu mimi nielezee nikuelewe. Sasa sikiza, hapa kila kitu tunaweza panga venye inakuwa na kila mshindi wake na venye. Nikamwambia hebu sasa wewe nieleze mmepanga vipi. Hakujisahau akaanza kutaja.
Mimi nitachukua Afrofusion of the Year, Ogutu atachukua Gospel Artist, kuna dem fulani kwa ofisi ya mbunge au sijui atachukua Influencer of the Year, nini, kila kitu ilikuwa imepangwa. So nao wakaniambia bado wewe. Unaona, tulikuwa na Marvin Bruders hapo. Bruders akaambiwa tutafix filming making, tutaiweka hapo ndani. So Bruders alikuwa kwa sorted. Umeona sasa? So mtu amuelewi ni Fabian. So Fabian nao mimi nikamwambia mimi sitaki kucompete. So wakakosa trust na mimi. After Open View nikapelekwa, wakasema tena nini, Katoa akasuggest twende wapi? Twende Trucks. Mi wakaleta gari nini, wakaniingisha ndani hapo kwa gari, tukaenda mpaka Trucks. Tulipofika Trucks nikamwambia Katoi, kumbuka mimi ni mfugaji bwana, huwa na wanyama, so ikifika kitu kama saa 12 nini na nini, kuna wengine wanafaa ingie ndani ya nyumba nini na nini, vitu kama hizo, so juu ya huko shambani. Jamaa akasema sawa. Wakaniambia tena, Fabian, unajua sasa wewe bado huja decide. Sasa hapa ni wewe peke yako ndo mwenye hatuna msimamo wa. Nikamwambia sasa my brother, mimi sina msimamo na msimamo wangu ni kwamba siko kwa competition na sitaki kucompete na mtu na sitaki hata kupatiwa award venye mnasema, sababu nataka kubaki kwa part ya committee juu naona maybe nitaendelea kulearn vitu mbili tatu kwa hiyo program. Katoa akaniambia kabisa, yeye na Mourinho akaniambia basi sasa sikiza, kesho ile board ya committee tunaivunja. Ile group WhatsApp tunatoa toa kila mtu nini na nini. So we lala, amka asubuhi kesho fikiria vizuri. Lakini wewe make sure umesupport Maureen, make sure umesupport Ogutu au watu, sababu program ishapangwa. Nikamwambia mimi basi mimi ndo inaitwa No Zone. Nikamwambia mimi inaitwa No Zone. Hata nakumbuka hiyo time nilikasirika sasa. Nilikuwa niko na chupa nikaichukua, ilikuwa tunakunywa, amenipatia kinywaji. Nikaichukua nikaipiga na chini na nikatoka. Nikarudi home. Kukaa usiku yake sikuongea nao, niliongea na Katoi. Nikampigia akaniambia niga, lakini hakuna shida, sababu alikuwa nadhani amepata nyingi mpaka ni ametelema ile, amekunywa kunywa kadhaa yuko sawa. Nikamwambia tuongee asubuhi. Ikifika asubuhi na mapema nikamwambia Maureen, mimi nilimpigia simu mwenyewe nikamwambia mimi bado nataka kuwa part of the committee. Msimamo wangu ni ule ule ule. Akakumbuka sasa huyu jamaa sasa imefika time ya kumngoa sasa. Si kwa ile komiti yote ndio ujua hakuna komiti ilikuwa imevunjwa. Kwa ile komiti yote wale wengine wote walikuwa washapangiwa position na wakasema wataingia kwa competition. The only person alikuwa na remain as an artist ni mimi. Umeelewa? So there were no reason ya kutoa kila mtu kwa group. Ilikuwa watu wenye wanaenda kucompete, waache mwenye anabaki kwa. Ehe. So reason yenye walitoa wanasema kwamba Maureen alisema ati mbunge amesema wale wasanii wenye walikuwa kwa committee, kumetoka maneno mengi online, hao ndio ilikuwa wanafaa wajulishe wasanii wengine. Unaona? Sasa nani atajulisha msanii wakati committee ya kwanza hao wenyewe wanapigana, kama kulingana na ile screenshot nimeweka, Katoi, Maureen na Osiro. Kila mtu anataka kuwa mkubwa, pia Francesca anataka kuwa mkubwa. Sasa wao wenyewe ndo wakubwa, mimi ndo mwenye uhasama. So nikicommunicate na wasanii nitakuwa naambiwa nini? Itakuwa ni makosa kwangu, si ndio? But mimi sikukosa, nilikuwa nampigia Njita, nilikuwa namtext Mita, sababu nilikuwa najua ni watu wenye, yani I'm trying to fight for them. Hata ni sahi tu ndo najua huo uhasama kwamba Mita anaweza amua kule pesa, ati akule pesa ati anataka kunicheza mimi. Hata hiyo video yenye ametoka kupost sahi,
So, kuna hela amepata mitaa.
Mita amepata hela, Mita amenipigia, na Mita bahati mbaya ama mzuri nimemrecord. Unaona? Na Mita amekula hela.
Mitaa.
Mita amekula hela.
Unasema mitaa kuna hela fulani amefanya nini na nini?
Mita amekula pesa. Mita ananipigia simu. By the way, yani sikutarajia. Malindi imeharibika bro. Malindi inanyanyaswa, Malindi inafinywa. Kuna macartels pia wanajisimamisha hapo mbele wanajifanya wanatetea wasanii na watetei. Mita ananipigia, alikuwa anataka tukule deal. Unanielewa? Ananiambia kwamba yeye oh, sijui acha inaharibia mbunge. Salome amempigia analia mbaya sana, analalamika sijui kwamba mbunge amemwambia hii maneno inamchomea yeye politically. Mimi nikamwambia mimi I'm not here to do politics. Mimi niko hapa sababu ya issue wasanii, na kama ni politics mimi siko kwa politics, na sijai kuwa na uhasama na mbunge. Nimekuwa na good communication na yeye, hata kuna support ashainipatia event, unaelewa? Lakini so isifike part juu alinipa support ama akafanya nini ama nikafanywa hivi na hivi through office yake, so now nifinye msanii, unaona? So kila kitu ikuwe open na iende wazi, unaona? Mitaa ameambiwa, akalipwa, akaambiwa achukue video kunihusu, so akaongea na mimi, akanipigia na mimi nikakata hiyo deal. Hata hapa sasa niko na hiyo voice note, nataka tuisikize.
Una audio yake?
Niko na hiyo audio, niko na hiyo audio, wacha tuisikie, wacha tuisikie, tusikie ujue venye Malindi Kuna macartels wengi sana upande wa mziki wako hapo, ni kunyanyasa wenzao tu.
Nataka tusikize kwa dakika moja.
Niambie nige wangu.
Ah, nigga unanichora nigga.
Ah, wewe bado hujanielewa. Sikiza, acha nikueleze hilo kweli. Kama vipi? Ah, wale jamaa umewahit, wamekubali kabisa, umewahit. Ile message yako imewafikia mpaka sasa. Hata Salome sasa amenipigia simu kusema ule kweli, hana raha, imemwaffect. Yani hiyo message ime hit kitu kimewaffect wale jamaa, jua ni wanasiasa wale. Ah, ina upande kile we hakuna kitu cha kirongo unaongea, kwa sababu ukiongea ukiposti kitu uzuri unaposti na evidence na hakuna mtu anakulaumu.
Lakini sasa ni ukweli ji.
Sijui kama nielewe, lakini nielewe.
Nakuelewa ji, nakuelewa.
Sasa wewe, jambo la kwanza huna makosa, jambo la pili hakuna urongo unaofanya, jambo la tatu uko na evidence na hakuna mtu anakulaumu.
Ni kweli, ni kweli kabisa, walai.
Umeona nani amekulaumu wewe?
Hakuna, hakuna.
Kwa sababu unasema kitu alafu na evidence, alafu wale wale ambao unawataja ni hawa hawa watu ni corruption people.
Walai wale jamaa corrupt mbaya.
Lakini vita vyako sana sana huko na ofisi ya Amina Mnyazi, uko na wale watu ulikuwa nao kwenye komiti, ndo nasema hivyo, si ndio?
Eh.
Sasa nasema kile ukiposti wewe uwaposti ukweli, lakini nasema kiupande wa Amina Mnyazi pia inamuaffect vibaya, ndo ameitisha hata meeting kitu, wamenipigia simu hata nakwambia siri mimi na wewe, hata usiambie mtu, sawa? Wamenipigia simu wakanambia, mitaa ongea na Fabian basi atosha basi jamani, ushaona kwa sababu hii kitu nisikize, hii kitu itamuaffect huyu mama political, kwa sababu watu watafikiri kama wewe kuna mtu amekutuma, kumbe ni ukweli unaongea, lakini sasa kisiasa kuna watu wengine watafikiri kama umetumwa nini, lakini sisi tunajua sikiza, mi najua ni ruani lako la ukweli hilo limekuangukia na hakuna kitu cha urongo unasema, umeelewa?
Yala kama yale ni warongo bro. Ah, mimi hata siasa sina kabisa. Kweli,
Lakini nasema nini mimi, tuwastiri kwa leo, kwa sababu kesho wewe njoo kesho saa 2 tutakuwa na wasanii wote, maana message amenitumia mimi akatumia wasanii wengi sana, mimi pia ameniambia nitumie wasanii wengine ambao hawajui nikawatumia, umenielewa?
Ni kweli.
Sasa kitu watu wasanii wanatakuja kesho, tutakuwa na simu, tutakushoot video, wewe peke yake ndo tutasimama, tutakuwa nyuma yako kukusupport wewe ule kweli, alafu unakaa na solution.
Solution bro, mimi nimetoa tangu kitambo.
Umenielewa? Kwa sababu gani? Wewe umesopoa kwamba hii kitu ushapangwa, nani atachukua hii, nani atachukua hii, nani atachukua hii.
Wala mpanga noma.
Umepata point yangu. Sasa kitu mimi nataka nini? Sitaki tuseme Madam Amina Mnyazi I take sana personal, umenielewa? Ushaelewa? Mpaka aseme hii aseme project basi nimecancel, achukue ile pesa apene labda mama wa viazi, mama nini. Yule aweza akafanya hivyo, alafu wanasiasa wakamtetea. So unajua ana pesa, yuko na power. Sisi hata tuweza tukapiga kelele kama vile Ruto anaiba, watu wanapiga kelele lakini bado anaendelea kuiba. Kuna chochote tuweza tukafanya.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa sisi tunataka kwa hii leo Fabian tu ona mimi hata sina ona mimi hata si ona hata sijakulaumu wala hata kama ni comment na like kabisa zako kabisa. Hata huyo mlami kidogo kwa nataka kumwandikia kwamba ukimpeleka ndani au Fabian Louie pia mimi nakupeleka ndani kwa sababu uliharibu jina langu kwa group na evidence ziko hapo.
Ni kweli. Ah, ule basi anipeleke popote mimi baba.
Umenielewa? Nasema tu sasa naomba sasa, naomba bro, naomba nataka tucheze game moja kwa sababu kesho tutakuwa na wale face to face.
Eh, kweli. Sasa wajua mimi chenye nataka ni nini?
Ushaona?
Kama kweli wanataka to solve na wanataka to help na wanataka hii kitu iende mbele venye wanataka.
Yes.
Saizi kudanganyi, hakuna imani kwa wasanii bro.
Yes. Yes. Yes, kabisa ni kweli.
Na nikakosa kukua kwa hiyo kitu, trust me, hata kama itafanywa bado itaongelewa tu.
Na mimi sitaki ukosekane.
Sasa mimi hata kesho mimi sikudanganyi ile bro. Juu sasa nimeona ni kama yani wameipanga kivyao. Mimi nafanya vipi? Mimi kesho sitaienda, lakini mimi kama mimi kwanza kitu cha kwanza mbunge sina beef naye. Umeona?
Ni kweli.
Hiyo ni sababu nimekuwa very very a very very good supporter wake. Hata wakati wa event yangu ya December alinisupport. Unajua? So wao ndo wanaipeleka to that angle. 'Cause mimi mbunge na mheshimu mbaya sana, but right now I want her to know the truth, sababu hata ile page si anaihandle, ile page inahandliwa na Maureen. Umeelewa? So Maureen anajua kila kitu, hata ukituma message, hata upige, hata ufanye nini, kilio chetu hakitafika kwa nani? Kwa mbunge. Umeelewa? Tutakuwa tunanyamaza hivyo hivyo, alafu tutasema ipite iende, alafu jamaa wapatiwe hizo vitu. So mi uoga yangu ni ile, yani hata ningenyamaza bado hiyo deal ingestrikiwa na bado ingefanywa, sababu si unaona walikuwa wametafuta njia wakajua huyu ndo peke yake mwenye anafaa atoke kwa komiti. Wewe si umeelewa?
Reason ya kumtoa sababu mimi ni mwenye najua sasa nitakuja kushopoa ukweli.
Mm. Mm.
Nilikuwa waligundua kipo wakati mimi naendelea kuwa study, waligundua kuchelewa. Unaona?
Mm.
Sababu mimi nilikuwa nimewastudy tangu mwanzo mpaka sasa ile mwisho akaniita, kunipeleka track nini na nini, kunywa hapa, kunywa nini, chagua position nikakataa bado.
Sasa hivi karibu kuishi lakini ni mrefu sana.
Chagua position
Mm.
Ni mrefu mita 8.
nikakataa. Ndo katoa akasema, wewe itabidi sasa wewe itabidi tukutoe ama tuvunje nini komiti.
Mm.
Nikamwambia nyinyi fanyeni kama mko na uwezo wa kuvunja, vunjeni.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Haina haja mniulize, vunjeni.
Mm.
Na wote niko na evidence yao. Sasa hata sasa hivi wajifanya ati wanaingia online.
Mhm.
Hata kesho, mwanzo kesho nangojea.
Mm.
Unajua kitu chenye nangojea kesho? Nangojea kesho wajitetee, wadanganye mbele ya wasanii.
Mm. Sasa ndo nasema nini?
Nibwage kila evidence sasa na audio.
Angalia, ajua nini? Sasa wewe ni wewe peke yake, ikifika kesho ndo unaweza ukamkomboa yule Amina Mnyazi, ukaonyesha watu kwamba Amina Mnyazi ile kitu alikuwa anaipanga iwe fair, lakini
Hapa hayumo kabisa.
Ni kweli
baadhi ya watu wanataka kuwa sabotage. Sasa wewe peke yake ndo hiyo picha unaiona. Sasa najaribu kutry kukuelezea, wewe hutaki kunielewa.
mimi naiona, lakini sasa bro, kama kweli mbunge ameona ni kitu muhimu ama mimi ni mtu wa muhimu bro, si mtu wewe unatafuta mtu unasema bwana, oya tutafute.
Mm. Mm. Ndo kesho ndo umetumia hiyo message, ndo kesho wasanii wakutane, kwa sababu hawezi kukuita wewe peke yako. Ndo kesho.
Sikuniita, angenipigia niambie Fabian, whatever is going on mimi sijaielewa, lakini ona, naomba kuwe mvumilivu, kesho tutakuja tuelewe. But right now wane wanapanga hiyo meeting ni the same same people, wenye wanatutumia message ni the same same people.
Mm. Sasa sasa cheki, wale ni trustee wake. Sasa kitu cha kufanya hapo kesho, sasa kesho ndo tuenda kwenda andika mabadiliko, tuambie basi madam Kafondo, nataka tuongee na wewe, tupate namba tuwe tu communicate na wewe direct, kwa sababu hatuko trust na watu fulani fulani. Ndo nakwambia kwa leo tuwastiri, lakini hayo yote kesho usikose. Ukikosa nani atakuwa spokesman wetu?
Sasa Maureen yeye ashapanga yake, ashaongea na mbunge lazima.
Aha.
Kama angekuwa sasa mimi venye niliona ni red flag.
Mwacha pange yake.
Wasanii tayari wanajua bro, na kesho wamesema wanakuja kwa wingi. Niga wanakuja kwa
Wasanii watakuja,
Nadhani ndio iliwafisha.
wingi bro kesho.
Ile wasanii kuja kwa wingi.
wanakuja. Cheki, mimi nimeita wengi sana, mimi nataka waje kwa wingi. Sasa ukija wewe sasa ukiongea, mimi nataka kesho ukija na wao wasanii waje hao wasanii, ama vipi?
Niga kesho kunakuja wasanii. Eh?
Wakija hao wasanii, wewe tutakusimamisha, maana ndio tutakuwa ni mdomo wetu, macho yetu. Sasa sisi wengine hatuwezi kuongea kitu chochote, wewe ndio utaongea A B C D, ndio umeelewa? Sisi tutakusupport. Hakuna nani atakaye kupinga wafikiri.
Lakini trustee ni yule yule.
Hapo ndo madamu, hata kama ni cheki, ngoja nikupate mfano. Kuna siku yule Aisha Juma alikuja na trustee wake, jamaa mwingine kitumbo pale kwa mkutano, akasema yeye awe treasurer. Hapo hapo watu wakapiga kelele wakasema hawamtaki, na hapo hapo Aisha Juma akachukua funguo, mtu akasimamisha, akapewa. Sasa pale tukienda pale tuko pamoja sisi, tukamwambia mtu fulani fulani tumtaki yule madamu, atatusikiza sisi, kwa sababu yule madam hataki kuharibiwa jina kwa sababu yake ya mtu fulani, mtu mmoja.
Ndo hapo sasa niyo haki itendeke.
Ndo kesho uweko, ndo nakwambia ngojea kwanza tuwapate hiyo tuwastiri. Mimi sina wazimu ile. Uona nimesema nini? Naomba msamaha. Ona, sikusema ajua Fabian Louie anafanya makosa, Fabian, sikusema hivyo. Nimesema tu kana huko kwamba msamaha si kwa kwamba umefanya makosa, ni kwamba akustiri na yeye akuelewe. Umepata pointi yangu? Kwa sababu sisi letu tunataka hiyo idea yake iwe sasa, sije kama yale maneno yako ukweli wako, labda kuna mtu mwingine ana misinterpret yale zile maneno zako, apaka afikiri aseme hii awards I cancel. Sisi hatutaki I cancel, ndo nimeposti hiyo video, ndo nimekutumia hiyo video. Umenielewa? Hata uona hata huyo Supi, sio na huyo Supi, sio na sikiza, umeona huyo Supi, sikiza.
Lakini sasa hapo kudanganya hata wasanii bro wataona tu umedanganya. Hata Supi mwanzo zero. Eh?
Sasa si huyo Supi, nimemuuliza maswali akaongea vile ameongea. Mimi nimefanya vile ili sasa.
Wewe umemuuza mwenzako hapo.
Wah, hiyo ni voice note ya Mitaa Kisauni akimpigia, wakiongea, wakizungumza na Fabian Louie. Kwa mambo hayo hayo tu, wao ndo wanajua walichokizungumza. Utakuwa unaisikia by the way, na tumeisikiza, umeisikia yote. Tumeisikia. So the way forward ni gani?
Hapa the way forward ni kitu moja. Hiyo competition kwanza isimame, istopiwe, and the next thing, ile committee ikiwe build in trust, na kando na kuwa build in trust, ningetamani niwe hapo, at least I oversee, cause nime notice kila artist mwenye akipata opportunity wanatumia wenzao, wanasema wao ni watetezi wao. Wakishapata ile opportunity ya kwenda pale, mtu anaanza kuchukua diversion, anafanya vitu vingine kama vile sahii mitaa ashalipwa, ashakorogeka, anapost, hata ananipigia hajui ni nini anaongea, alafu anaongea na mimi tena anapost. Unaona?
Anadanganya wasanii wengine. Then kuna Njita pia. Njita naye amelipwa, anaingia kwa akaunti yangu, anaripoti akaunti yangu wa Facebook.
Oh, Njita ameripoti akaunti yako.
Njita ameripoti akaunti yangu ya Facebook.
Oh, amelipwa ripoti akaunti yako.
Yes. Through ile comment iko hapa, mimi hujui naenda kila kitu na evidence, sitaki kuficha. Niko na Njita hapa. Njita analipwa pia. Like hawa wasanii wote wenye hawa wasanii wadogo wako hapo chini wanafikiria wako hapo kuwatetea, hawako hapo kuwatetea, wako hapo yani kuzidiani kuwanyanyasa yani. Ndio maana kila siku kila siku kila siku tunalia kama wasanii wa kutoka pwani, tunalia sababu kwamba tunanyanyaswa daily daily, my brother.
So Mitaa amelipwa na Njita amelipwa.
Njita amelipwa. Hii ni ya Njita hii. Hii.
Oh, okay.
We removed your comment.
Comment.
Hii ni kwa Njita. So alini report mpaka to a point pia account yangu nimeambiwa niko na only inaitwaje sijui one, niko na nini moja peke yake. So nikampigia akanidanganya ni Junior Okoth ule wa Malindi Records. Na anasema ati yeye ndo anahandle account. Baadaye akasema Junior amesema sio hivyo. Sio yeye ameninio. So there are only two people wenye anahandle account ya Njita, Njita na Junior Malindi Records. So it's either Njita aseme ama Junior aniambie ni nani mwenye ameripoti account yangu na why ameripoti. Kama kweli mimi nasema kitu cha ukweli na Njita anaona kweli tunatetea wasanii, mbona wewe nao uniripoti na account yako? Mitaa naye mbona ukule bribe alafu tena uende kupost hapo unadanganya wasanii? Kesho hiyo mkutano kama itafanyika, wakawa wakijua wasanii wanakuja wengi sana, kesho wanakuja wengi sana. And right now wasanii wamefunguka macho, hakuna mtu anaenda kufichwa this time. Hakuna hiyo mchezo imezoea kuchezwa online na hizi zingine, but penye niko bro, msasa bro, nimesema nina map yao this time, yani nawapiga kila mtu na map yake, kila mtu, hakuna kuweka mtu this time bro, hakuna kuweka mtu.
Okay, amazing sana. Umesema kwamba ile committee ungependa ifutilie mbali. Labda wewe kulingana na wewe, unadhani ni nani hasa, labda kama ungepewa nafasi uchague committee nyingine, ungechagua?
Mimi ningeweza kuchagua hata kama si yote, but for now ningesema tuhusishe ile committee, tuhusishe let's say like studios, tuhusishe watu wenye tuseme ma content creators, like it's based peke yake na only artist wa kuimba, unaelewa, but tupate at least chembe chembe kidogo ya wasanii wenye wanaonekana kweli wako na ile, hawana ile self interest ama tamaa yao ya kiroho ama tamaa yao ya kipesa na tumbo zao, wawekwe pale, ndo at least tukuwe na board yenye iko strong na ikuwe na opposition na wenye at least wana support, cause any board yenye iko na watu wote wanasema twende right wanaenda right, twende left wanaenda left, huwa kuna problem somewhere. Kuna deal zinapigwa pale, but at least tukipata board kama hiyo itakuwa poa, na tukuwe na uwazi, au wasanii tusiwafiche kila chenye tunafanya. Every meeting tukiingia, after the meeting press conference, after the meeting conference. So lazima tu work na kama watu kama nyinyi media houses, online media houses, ndo at least mtaweza kutusaidia pia sisi kupeperusha kila chenye tutakuwa tukifanya kwa hiyo committee. And the other option ni hiyo committee ivunjwe, hii event isimamishwe, cause now hauwezi toa fundings zenye maybe zinatoka kwa county government yenye imetolewa na roho ya kwamba inaenda isaidie youths na itasaidia youths, unaona, italiwa na wale wenye wako hapo. So committee isimamishwe, hiyo event isimamishwe, kuanze kupigwa msasa kwanza, tutafute unity. Mbunge ajaribu kutengeneza ule umoja wa wasanii, ajaribu kuweka huo transparency uko hapo. Kama ofisi yake imekosa, come up clean, sema ofisi yangu imekosa, because kila kitu nimeweka online pale. Kama kuna mtu fulani amekosa kwa ofisi yako, kuja hapo open, sema mtu fulani amekosa, cause now hii vita tunapigana si ati ni vita kwamba tunapigana na MP, si hatupigani na MP. MP ametuletea wazo zuri na tunashukuru, na amekuwa na effort, ameweza kuweka hapo, but now kuna watu wanatumia hiyo opportunity kupush agenda zao na tumbo zao peke yake, so hawakuwa hiyo sana, yeah.
Okay. Kuna tetesi kwamba mlipigana na Osiro kwa waziri.
Osiro hatukupigana. Osiro, mi naweza sema Osiro ako illiterate na Osiro alikuwa anajaribu kunipima, lakini kikweli kila mtu ako na 18 yake. Ukifika ndani ya eating yangu pia mimi ni binadamu kama wengine. Sasa yeye alikuwa anataka jaribu kunifikia na mimi nikamuonesha ile ukijaribu tunaokotana. Sasa akawacha, alikeep ile distance. So alikuwa hawataki nitoe ukweli kwa waziri. Walinifinya kwa waziri, walikuwa hawataki nitoe ukweli mpaka mwisho waziri ndo alinipatia opportunity ya kuongea. But then namshukuru sana waziri, na kando na waziri kulikuwa na I think ni chief officer anajiita Naftal, alafu kulikuwa na mwingine pia kwa ofisi ya waziri. Wale ndio wenye walisikia kilio changu, na wale ndio walisema at least mwacheni aongee, na wale walisema kwamba whatever the points pia nilikuwa nikimake they were true.
Na jamaa wakatoka hapo, wenye walikuwa wakijaribu kuomba pesa wakaitwa kando, wakapigwa msomo, ambapo ilikuwa ni Maureen na Katoi, wakapigwa msomo. Baadaye wanatoka hapo wanasema, waziri alikuwa amesema anatupatia 200 200, lakini tumekataa tukaachana nao. Tukasema sasa niliwaambia nini? Mimi niliwaambia huku hakuna pesa na tujafuata pesa. Tumefuata project yetu tuisukume iende mbele.
So Mori na nani na Katoi walikuwa wameenda
Maureen na Katoi alikuwa anaomba pesa. Katoi aliomba pesa mbele ya kila mtu. Uliza hao board members. Kama ni uongo, uliza board members wote, akudanganye yeyote kwa committee kwamba Katoi hakuomba pesa. Najua hata sasa waziri akiona hii anajua ni ukweli chenye anasema. Wamezoea tabia mbaya, tabia ya handouts. Waende kule wachukue handouts, hawataki kujua msanii huko anafanya nini, hao washike tu bora waende kazi itoke. Hivyo, yeah.
Na mshapata nafasi tena ya kukutana tena labda bodi hiyo bodi labda ama mlishavunjilia mbali?
Sasa board si niliambiwa kwamba ile after kuhongwa nikakataa kuhongeka, nikaambiwa kesho yake itavunjwa. So kesho yake haikuvunjwa, tulifika tu kwa ofisi ndo tukapatiwa hizo reasons. Baadaye nikaona Clean Heart Ogutu Otata, yeye ndo alikuwa ana remove watu kwa group. Yeye ndo ame remove watu, ametoa toa mpaka mwisho akanitoa mimi wa mwisho. So sijui hiyo ndo committee ama hiyo ndo njia ya kuvunja committee, lakini na feel ni kama pia kidogo tuna lack education, sababu imevunjwa committee ni kama ambaye unaenda nyumbani uvunje tu committee ya kinyumbani ya matanga, unaona?
Haukupenda vile ilivunjwa?
Sikupenda sababu vile vile njia zilikuwa zinafanyika unprofessional, ndio hivyo hivyo venye walivunja hiyo committee unprofessionally. Yeah, so kila kitu ilienda vibaya vibaya.
Okay, amazing. So tutakuwa tuna labda tutakuwa tunatafuta nafasi pia kuzungumza pia na wahusika wale wengine, tusikie pia upande wao wanasemaje kuhusiana na hizi tuzo. Na of course Fabian amefunguka ya kwake, ameelezea labda issue ambazo zimekuwa labda zinasumbua ama issue ambazo zinamsumbua yeye na pia anaona labda haziendi vizuri. Tutakuwa tunatafuta wale wengine akina Katoi, akina Salome, akina Mitaa Kisauni, akina Ogutu na wahusika pia wengine baadaye tukipata nafasi pia ya kupiga story na mbunge pia na waziri inakuwa pia vizuri sana. By the way, hii ni Shampuzy Media na mimi kama kawaida naitwa Shaban Francis. Asante sana Sam kwa kuhakikisha kwamba picha na sauti inakufikia. Make sure pia unatufollow kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na YouTube, alafu tuone inakuwaje.